Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja na faida ya dawa inaitwa Itandula. Itandula maana yake tandula kama bala. Ukisikia tandula kama bala, yani pasua njia zote. Dawa hii ni dawa ya heshima ya kwenda kukufanya wewe uheshimike, ukubalike na upendwe na kila mtu. Dawa hii inatumika kama nsamba, ni mvuto pia katika masuala ya biashara, ni mvuto pia katika masuala ya mwili wako, lakini inasafisha nyota, inaondoa nuksi na mikosi, inakupa nuru safi, yani unang'aa, unawaka, unakuwa na mvuto mkubwa wa kukubalika na kila mtu. Ulikuwa upendwi, utakwenda kupendwa kabisa kupitia dawa hii ya Itandula. Lakini Itandula kuna sehemu unataka kwenda, labda kuna kitu mnakigombania, unataka kuwa mshindi sasa wewe unaitumia hii dawa ya Itandula. Itandula hii unaweza, yani ni dawa ambayo inatakiwa uitumie. Sawa. Dawa hii unaitumia kupuliza, unatumia na kuoga. Yani unaoga, ukimaliza kuoga unaipuliza. Kwa hii inatumika hata kwa wale wacheza ngoma. Wacheza ngoma wale huwa wanaitumia Itandula. Kuna Itandula nyekundu na Itandula nyeusi. Hii ni nyeusi Itandula. Imetengenezwa na kuchanganywa kabisa. Dole sanja mabukota. Twamalaga pye kusanja mabukota mwenu mululu. Amajizimba mwenu tulitulamo. Makali kabisa. Yani hii ni dawa kali kabisa ambayo inakwenda kukufanya wewe uwe bora na uwe sahihi. Lakini pia hata kwa wale wakaka au wadada, kuna mtu anakusumbua, unamtaka haraka na aje, au unataka kugombanisha watu, kufarakanisha watu, Itandula unaiweka mkononi mwako. Nenda kwanza kaoge hii Itandula, chukua weka mkononi, puliza kwa manuizi. Mungu atakusaidia. Yule mtu azipiti kutwa tatu ataanza kukutafuta. Itandula inakwenda kukusawazishia wewe katika masuala ya biashara, masuala ya riziki yako, masuala ya nyota zako. Hutosumbuka kwenye mahusiano, hutosumbuka tena kwenye biashara, hutosumbuka kwenye kitu chochote. Itandula hata kwa wale wanaosumbuliwa na mizimu inakwenda kuwasaidia. Ni dawa nzuri. Oga, puliza, mambo yako.